Kwa mara nyingine tena kipindi cha Amaica Siasani tumepata nafasi ya kuyazungumza tena. Tulipokuwa kule kaunti ya Trans Nzoia tukapita mpaka Bungoma, sasa tumekuwa katika kaunti ya Homabay na watu wanasema sijui ni Afghanistan, sijui ni Yemen, lakini nimebidi kwamba nimtafute president, rais wa bunge la mwananchi Western Edition. Manake najua kwamba alikuwa kwenye msafara, aniambie hali ilikuwa namna gani. Nelson Songa jina langu, fuatilia kipindi hiki cha Amaica Siasani. President, hali namna gani bwana?
Hali shwari, nashukuru niko hapa.
Naam.
Tumetoka Homabay, safari imekuwa ndefu, imekuwa safari chafu na tumefika salama.
Unaona venye Kenya imeendelea.
Tunashukuru Mungu. Kenya imeendelea, lakini Homabay haiko Kenya.
Lakini tuko ndani ya serikali broad based.
Nyinyi na nani?
Homa Bay. Au uko na Peter Kaluma, mbunge wa Homa Bay Town, aliandaa makaribisho mkapokelewa vizuri.
Tulipokelewa vizuri Homabay, na kama hivyo ndio serikali ya William Samoei Ruto inataka kufanya kazi, then bila shaka hata Wakenya wenyewe wameona ni kwa nini wanataka Ruto aende nyumbani 2027.
Tuanzie nyuma sasa. Kutokea ziara hii ya Bungoma. Kwanza unajua tuko disappointed kidogo na Linda Mwananchi. Kwa matanga mazishi ya nduguye Jack Wamboka, Gavana George Natembeya alisema 26th ya Julai tunakutana Bungoma, tunatangaza chama, tunatoa mwelekeo. Wakati Sifuna hakuja, hakuna mwelekeo mlitoa.
Mwelekeo tulitoa ni vile unajua sasa maneno yalikuwa mengi, na hiyo ziara ambayo imekuwa ya Bungoma ambayo ilianzia Trans Nzoia kaenda Bungoma, then kisha baada ya hapo tukakuwa na ziara ya Linda Mwananchi hapa Kakamega, Kakamega tour ambayo ilianzia Busia.
Busia, Kakamega.
Wananchi wa Western Region walionyesha dhahiri kuwa wako nyuma ya Edwin Watenya Sifuna. Huyo ndiye kiongozi ambaye wananchi wa Western wamemchagua, na wale watu wengine wote ambao hawako pamoja na Sifuna, hao sio viongozi, kwa sababu kama uliona kwa mfano niseme hapa Kakamega hakukuwa na any elected ama sitting member of parliament, lakini Sifuna alishangiliwa na alikaribishwa na maelfu ya watu. So ni kumaanisha wale wengine wale sasa they are no longer leaders because whom are they leading?
Sasa lakini wengine wanasema kwamba that is Sifuna's undoing because unaendaje kwa mkutano hauna any elected leader accompanying you. Wanasema hiyo sasa ndio inamvunja kabisa.
Waamuzi wa kura ni sio elected leaders, bali ni wananchi. Unajua unaweza fanya mkutano na elected leaders venye Ruto anafanya na hawa viongozi mikutano kule State House, na wale wananchi ambao ndio waajiri ambao wanapiga kura hawako, they are not part of that meeting. So if you are a leader then you need people, you don't need other leaders unless if you are a dealer. Kama wewe ni mtu wa kufanya biashara utahitaji viongozi wengine ku strike the deals. But if you are a leader you need the people. And we've seen that Sifuna hako na watu. Na hawa viongozi wote mimi nilikuambia kuwa kiongozi yeyote ambaye hataenda mrengo wa Sifuna, wananchi wenyewe wamenituma nikuje niwaambie wataenda nyumbani. Mimi kama president wa bunge la mwananchi
Ati wamekwambia nini?
nikuja hapa niwaambie kuwa wote wataenda nyumbani. Na muda unayoyoma. Unajua ni safina, gharika linakuja.
No, anaita watu.
No anaita watu. Itafika wakati tutafunga milango.
Ikifungwa kuisha.
Ikifungwa kwisha. Itafika wakati tutachukua wawili wawili.
Hakuna middle ground.
Hakuna. Kwa sababu mimi nikwambia Bwana Songa, viongozi hatuna hapa Kakamega. Wale ambao tuko nao Kakamega ni watu wa kuchukulia opportunity. Opportunist. Wangoje ikishakuwa tayari wakuje wadandie muda wa mwisho. Na mimi bado huwa nafanya reference kwa ile kitendo ambacho kilifanyika 2022. Hawa MP 10 ambao tuko nao kwa chama cha ODM hapa Kakamega County. Ukiongezea 11, ukiongezea huyu gavana na Elsie, wanafika 11. Hawa viongozi hawakupita kura kwa sababu walikuwa wanapendwa. Ni kwa sababu Raila aliwachukua dakika ya mwisho akawabwaga kwenye hili besheni linaitwa ODM. Na kwa vile Raila alikuwa na ushawishi ndio wakapata chance ya kukua nini? Kukua MPs. The same way wanangoja saizi Sifuna atengeneze barabara. Alafu wote dakika ya mwisho wakuje wajibwage kwa Linda Mwananchi wakitafuta kuchaguliwa. Unaelewa?
Nakupata. Sasa linganisha ziara hii ya Linda Mwananchi Western Imefanyika Western mara mbili mfululizo, alafu ndio ikaenda Homa Bay.
Ndio.
Linganisha, nikiangalia mimi nahisi kwamba Western ilikuwa positive labda kwa sababu alikuwa anakuja nyumbani, kuliweza kufanyika ule michango, watu walikuwa wanatoa kwa hiari tu. Lakini Homa Bay inaonekana kumekuwa na changamoto kwanza kwa access venues, barabara zimekuwa zenye changamoto kidogo, alafu sijaona watu wakichanga pesa kwenye ndoo pale. Hata Papa Tule ameweza kuyazungumzia, lakini linganisha tu ziara yenyewe imekuwa namna gani upande wa Western na upande wa Homa Bay.
Ziara ya Western na ziara ya Homa Bay imetibua yale maneno ambayo tuseme watu wa Homa Bay wamekuwa wakilaliwa wakishindwa kuzungumzia. Ukiangalia ziara ya Western na ziara ya Homa Bay, unajua Homa Bay County ni kubwa sana. Una imagine kwa mfano kutoka Nyandiwa, mahali penye ziara ilianzia, kufika Homa Bay ni zaidi ya kilomita 100 na bado ni kaunti moja. Na kwa hizo kilomita zote hakuna barabara ambayo ina connect. Zile barabara ambazo ziko Homa Bay ni zile main roads peke yake, connecting to major towns. Lakini ukitoka hata kwa sub county moja kwenda kwa sub county nyingine hakuna barabara Homa Bay. So mimi ninashangaa sana watu wa Homa Bay wakisema ati sisi tuko kwa serikali tunapata maendeleo. Zile barabara za maana ambazo mimi nimeona Homa Bay ni barabara zilijengwa na Uhuru Kenyatta. Barabara yenye Ruto amejenga kama ile yenye tulipitia kwenda Mawego upande, mimi tulienda mpaka huko mahali kwa kina Albert Marenge. Ile barabara ambayo Ruto aliweka lami kidogo tayari ishaenda kombokombo. Na ile barabara haina magari. Magari ziko pale ni moja moja. Lakini unaweza fikiria ni tractor za Kabras zilikuwa zinakanyaga. Kwa sababu ile barabara zimewekwa ni substandard. Na hazipiti barabara mbili tatu. Sasa watu wa Homa Bay wanadanganywa kuwa wako kwenye serikali, na kusema ukweli viongozi wao ndio wako kwa serikali, wananchi wa Homa Bay wanateseka na wananchi wa Homa Bay wanahitaji kukombolewa. Ndio sababu unaona ile timu ambayo imeingia Homa Bay jana ilikuwa ni timu ya ukombozi. Na wale watu ambao walikuwa wanapinga timu ya ukombozi kuingia Homa Bay sio watu wa Homa Bay, ni viongozi ambao wananufaika na hali ya umaskini ya Homa Bay. Ndio sababu uliona wakati Babu Owino alifika, ni wananchi wa Homa Bay ndio walikuwa wanamenyana na wale wenyewe kwa wenyewe, na viongozi wakifanya nini? Wakipita. Yeah.
Kumekuwepo na hii dhana kwamba vurugu, ukitaja vurugu za kisiasa hivi na machafuko, na hata ilikuwa kampeni ambayo ilitumika dhidi ya Raila Odinga wakati alipokuwa hai, kwamba hao ni watu utawapata maeneo ya Nyanza. Linganisha ziara hizi zote tangu penye walianzia Busia, tembea mpaka kule Kilifi na wapi, itakuwa ni ukweli kuamini kwamba ukitaka vurugu za kisiasa utazipata Nyanza?
Mimi nitasema watu wa Nyanza ni watu wenye amani kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa miongoni mwa wale watu ambao walitangulia kufika Homa Bay. Na tatu tulipata barabara zimefungwa. Mimi nitasema ukitaka viongozi wenye vurugu nenda Nyanza. Sisi ukitaka watu wenye vurugu, ukitaka viongozi wenye wanachochea wale wachochezi, nenda kule Nyanza. Bwana Songa, ile rally ambayo ilifanyika Trans Nzoia na Bungoma, kulikuwa na watu wengi sana. Watu wengi sana. Na hakuna mtu hata mmoja ambaye alijeruhiwa. Hakuna gari hata moja ambalo lilichomwa. Vile vile Busia kulikuwa hivyo. Juzi umeona Kakamega, Sifuna amekuja hapa. Ametembea. Sifuna alikuwa kule Taita Taveta. Hakukuwa na vurugu yoyote. Mahali kulitokea vurugu kidogo ni ilikuwa kule Keumbu, upande mmoja wa Kisii, ambapo tena ni kiongozi mmoja huyu Muhindi huyu ndiye aliamua tena kuleta vurugu pale, ndio akafukuza hawa vijana. Kwa hivyo mimi siwezi nikalaumu watu wa Homa Bay. Kama watu wa Homa Bay wangekuwa ni watu wabaya, Babu Owino, Sifuna, Edwin na kina Natembeya hawangeingia pale. Mimi acha niwaambie kitu moja. Tukiingia Homa Bay sisi tuliingia Jumamosi jioni. Na tukaingilia upande wa Oyugis. La kushangaza ni kuwa tayari town Oyugis hakukuwa na rally yote Oyugis tena. Lakini ufikie usiku barabara zilikuwa zinachomwa, barabara zimefungwa. Sasa unajiuliza Oyugis iko huko mpaka na Kisii. Rally inafanyika kule mwisho kule Ndhiwa huko karibu na Migori. Ni mbona kaunti yote mzima ikue kwenye moto? Kama ni vurugu kweli, watu wa Homa Bay hawako wanataka Sifuna. Watu wa Homa Bay wenyewe wangepanga vurugu Homa Bay town peke yake. Lakini the entire county, Homa Bay county yote, it was on a standstill. Na sisi usiku tuliona Kaluma akisema peupe Akisema kuwa hawa watu tayari washakuja, wako miongoni mwetu, wanalala kwenye hizi hoteli. Tunataka muende kwa kila hoteli muwatoe nje. Na mtu yeyote ambaye anasema one term, pita na yeye. Huyu ni kiongozi ambaye anazungumza haya maneno akiambia wananchi. Na anasema tumewapea kila kitu. Tumewapea mafuta, tumewapea mapanga, nyinyi pangeni kazi. Na Bwana Songa, huwezi niambia kuwa governor anaweza kuwa na budget ya kuorganize goons the entire county. Do you know how many millions were used just to do the kind of manners we are seeing? Hiyo pesa imetoka direct from State House. I can say that without blinking. Wale watu ambao wamesimamia hizi miradi walikuwa ni huyu mwanamke Gladys Wanga na Homa Bay Town MP Peter Kaluma, ambaye kufikia sasa hivi hajakamatwa bado. Hii NICC, National Cohesion and Integration Commission, inatuambia kuwa it is in the process of identifying perpetrators na inciters. And yet these things Kaluma alisema on Saturday, today is Monday. The video is there. If they don't know mtu wa kuwatranslatea walete, mimi najua Kijaluo, mimi nitawatranslatea word by word.
Eh?
By the way,
Ulipokuwa kwa Gagusha alikamatwa mbio mbio.
saa hiyo hiyo alikuwa ashakamatwa, amepelekwa, ndio he has been arraigned to court. But you can see huyu Kaluma huyu, he's still there because he's in the is it blood-based government? And you know, sometimes I sit down and I wonder, Peter Kaluma yeye ni MP wa Homa Bay Town. Wao wanachukua mapanga wanapatia hawa vijana kwenda kukata vijana wenzao. Unajua zaidi ya wale watu ambao waliumia sana ni wenyeji wa Homa Bay Town. Hata sisi watu wetu waliumia, kina Abizwena, kina ni wao.
Majeraha na nini imebaki huko.
Wao ndio wamebaki huko, wao ndio wameumia. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, huyu Peter Kaluma, wewe unachukua panga na rungu na pesa ya mafuta unapea vijana waende wapigane wenyewe kwa wenyewe. Na hata OCPD Homa Bay Town Emmanuel Kiplagat sio Otieno. Sasa nyinyi mko kwa serikali gani? Ule mtu ambaye anawa finance watoto kutoka kwa jamii yao amewapanga kwa polisi venye Atwoli anasema. Hey, nilikuambia hata hapa Central ukirusha mawe utapiga Kiplagat. Hapa Kakamega. Na OCPD hapa ni Mkalenjin. OCPD wa Homa Bay Town mahali tumekuwa ni Mkalenjin. Sasa hakuna OCPD Mjaluo mwenye amesoma mwenye anaweza kuwa mkubwa wa hiyo town. Na hao walikuwa wanapiga wanatandika mpaka maaskari. Mpaka inabidi sisi ndio tunasaidia askari, badala ya askari kutusaidia, ni sisi tunabeba askari tunaweka kwenye gari tunamwambia jificheni hapa tukaende naye. Hii ni serikali yenu.
Hivyo kuhusiana na haya machafuko ambayo yameshuhudiwa Homa Bay, manake nimeona viongozi pia wamekashifu, na kuna baadhi ya viongozi ambao wamesherehekea, kuna baadhi ya viongozi ambao badala ya kukashifu, na hata kama wangekashifu inaonekana ni kwamba chini ndani ya moyo wao ni kama wanafurahia matukio haya yote. Inawezekana tu kwamba ni Homa Bay ndio hivyo ilivyo, viongozi wa Homa Bay ndivyo walivyo, ama kuna kitu ambacho kinafanyika na kinaashiria uchaguzi namna utakavyokuwa 2027.
Kuna red lights ambazo hatufai kuignore. We are seeing the red flags. Na tunaona mahali ambapo shida itatokea. Na kuna wale viongozi ambao kama serikali hii haitawadhibiti mapema, basi kutakuwa na mchafuko mkubwa zaidi 2027. Ukiangalia vizuri Bwana Nelson, wale watu ambao walikuwa wanaenda Homa Bay, tulikuwa na Babu Owino ambaye anasimama kiti wapi?
Nairobi.
Tuko na James Orengo ambaye anasimama kiti Siaya. Tuko na Caroli Omondi ambaye anasimama kiti kule Suba. Hao ndio tuko na George Natembeya ambaye anasimama kule Trans Nzoia.
Trans Nzoia.
And then tuko na Edwin Sifuna ambaye tunataka akuwe rais wetu. Ni nani mwenye Gladys Wanga na Peter Kaluma walikuwa wanapangia magunzo yenye wanaenda kuwanyang'anya viti zao kule? Edwin Sifuna hataki kusimama MP Homa Bay Town. George Natembeya hataki kuwa governor wa Homa Bay County. Ni uoga wa nini unafanya Gladys Wanga anatumia hizo mamilioni zote kuhakikisha kuwa anaumiza watu wa Homa Bay?
Lakini President, nyinyi naona mnataja sana Kaluma, mnataja sana Wanga kwamba wametumia pesa. Nyinyi mna ushahidi gani, ama ile mnakisia tu kwamba wao ndio viongozi?
Ushahidi tunao. Ushahidi wa kwanza, mimi nimekuambia Kaluma mimi mwenyewe na video hapa akisema kwa Kijaluo kuwa pesa tushawapatia, mafuta mnayo, silaha mnazo, mkitoka hapa mkipata mtu yeyote wa one term piteni na yeye. Nanipata vizuri? Huyo ni Kaluma anasema. Alafu ukitembea Homa Bay Town yote kulikuwa na hizi, unaona hizi bendera za ODM zimewekwa kwenye kila mlingoti.
Naam.
Hizo ndio bendera ambazo zinapepea.
Ukiangalia, ukikutana na any ni pole yote ya stima, pole yote ya hizi za security lights, ni nini za ODM.
Mm.
Hiyo ni ishara gani wakati kuna bendera za ODM zinapeperushwa na wale magunzo wenye walikuwa wanatoka kwa barabara wakiwa wameshika mapanga walikuwa wamevaa kofia za ODM.
Mm.
Usiku wa kuamkia Jumapili, wale vijana ambao walikuwa kuna pikipiki karibu 1000 wakizunguka Homa Bay Town walikuwa wamevaa kofia za ODM. So ni nani ambaye ameenda kutafuta kiti cha ODM cha chairman? Gladys Wanga is a national chairman wa ODM, si ndio?
Mm.
Hakuna mtu anataka chama cha ODM. Kwa sababu kama ni Orengo, wakina Karoli, wakina Babu Owino walishakubali kuwa walitolewa kwenye chama na wakaondokea. Kitu ambacho hawa vijana walifanya ni kwenda kupeleka salamu zao kule nyumbani, kuambia kuwa sisi tumeamua kuwaletea Edwin Sifuna kwa vile hatuna flag bearer ama hatuna mtu ambaye anasimama kiti cha president.
Mm.
Kufikia saizi hakuna mtu Mjaluo ambaye amesimama kiti cha president.
Na yeye anakuja bwana.
Si kweli? Oburu.
Yeye anakuja.
Oburu mwenyewe unasikia anasema macho, his eyes are failing him. Amejiondoa, alikuwa anasema anataka power.
Eh.
Amejiondoa kwa committee, ndio chairman wa committee ya energy.
Eh. Kwa hivyo hayupo.
Amejiondoa. Na energy ndio power.
Eh.
Like hataki power.
Eh.
Unaona? Next thing, his brains will be failing him.
Eh.
Yeah. And Oburu, the one thing I like about Oburu ni he's very open. Yeye sio mtu wa kuficha.
Mm.
Hata wakati anasema kuwa we know that Ruto is a devil.
Eh.
Sasa nisema hivyo.
Eh.
It's only that now hatukukuwa na mtu mzuri kushinda Ruto.
Eh.
Wanasema ni afadhali shetani unayemjua kuliko malaika.
Kuliko malaika usiyemjua.
Kwa hivyo Oburu yeye kukaa na Ruto si eti Ruto ni mzuri.
Mm.
Ni kwa sababu hajui mtu yeyote, ni shetani ndiye anajua peke yake.
Tunachukua break kidogo kama muda mchache hivi, alafu tunarejea. Tunataka tuingie kwa Papa Atwoli. Papa Atwoli amesema kitu lakini president hataki kukubaliana naye, na mimi nahisi kwamba Papa Atwoli imefika time ya kutoa ushauri. Unajua alitoa ushauri watu wakate miti. Sasa raundi hii ametoa ushauri kwa vijana, anasema vijana, vijana, vijana. Tunarejea.